Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ushuhuda yangu leo ni kushukuru Mungu.
Alafu ufupishe kidogo.
Kushukuru Mungu kwa sababu ya kunibadilisha
Amen.
na kunifikisha kwa pale nimefika.
Asante.
Amenitoa mbali, hata nyinyi wenyewe mnaona.
Amen. Una ushuhuda mzuri. Na ukuje uanze, si ndio? Tuunganishe na madhabahu, masaa imeenda zaidi.
Yes. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena. Mimi nashukuru Mungu kwa sababu alinipa uponyaji. Bwana asifiwe. Sunday iliyopita ningekuwa hapa, lakini nilishikwa na ugonjwa ghafla. So
Ugonjwa gani?
kitu ilianza kunishika kifua, mgongo, nikashindwa hata kutembea
Ukashindwa kutembea na kusimama.
kabisa, kutembea hata na kusimama. So nikaambia dada ya kwangu aje tu kanisani, mimi sitaweza. So akakuja. Alipokuja jioni akaniambia nimeongea na pastor, nikamwambia shida yako. Kweli walipofika niliweza kupona na nikaingia bafu nikaoga mara moja. Bwana asifiwe kabisa.
Kweli?
Nilikuwa nimeshindwa kabisa, mtumishi.
Na ni nini hiyo inakusumbua?
Sijui sasa.
Inakufanya nini hiyo ugonjwa?
Yaani kitu inaweza kushika kifua, mgongo.
Dadako mgani huyo? Ako wapi?
Nimesema mke wangu, si dada yangu.
Oh, ako wapi?
Aje, sidhani kama amefika leo.
Okay.
Yeah. So
Walikuja kwa maombi juu yako, sawa tu.
yeah.
Sasa kuna kitu inaenda inakushika
So nilikuwa na yes.
kila wakati, wakati mwingine
Inaweza kaa kama mwezi moja inakushika tu ghafla.
inakuja na kushikaje? Wapi?
Kifua, mgongo, unashindwa kufanya kila kitu, hata kutembea, kukaa inakuwa shida, hauwezi tembea.
Hauwezi tembea. Ikikushika huwezi tembea. Na inakaa siku kama ngapi ndio iishe?
Karibu siku 3 hivi
Sasa siku tatu unalala kwa kitanda.
nalala kwa kitanda, siwezi enda,
Hauendi hata kazi huwezi enda, hata kuoga huwezi.
hauwezi enda, huwezi. Lakini hiyo Sunday walipokuja ukamwambia kutumia ile meza ya Bwana, nilipotumia hivi nilipona hapo hapo immediately, ile yenye imepita.
Si Sunday nyingine. Oh, ile yenye tulikuwa na meza ya Bwana.
Yes,
Ukatumia hiyo meza ya Bwana.
yes,
Ukapona hapo hapo.
hapo hapo
Na hiyo kitu ikaondoka hapo hapo.
ikaondoka hapo hapo.
Mpaka sasa haijawahi rudi.
Saa hizi niko sawa,
Sasa unafanya kazi zako.
nafanya kazi zangu,
Sinabarikiwa kwa jina la Yesu. Mwambie hiyo roho iliyokuwa inakutesa, iliyokuwa inakuweka chini, mahali popote imetumwa kutoka, iambie back to sender. Yeyote ambaye anakaa chini na anatuma roho ya mateso juu yako, hiyo roho imwangaishe yeye mwenyewe katika jina la Yesu, kupitia madhabahu na afunguliwe. Mwambie afunguliwe, abarikiwe, nawe na afya mzuri. In Jesus name tumeomba na kuamini, sema amen. Kuna maroho za kusukumiwa, wanakusukumia na unasema ikikushika hakuna kitu unafanya tena, imeisha hivyo.
imeisha hivyo.
Lakini ilikushika Sunday
Hiyo Sunday sikuweza kukuja,
ukashindwa kutembea, walipokuletea mwili na damu ya Yesu ulipona hapo hapo.
nikashindwa kabisa. Saa hiyo hiyo niliingia kwa bafu na kuoga.
Eh?
Saa hiyo hiyo.
Au ungeoga
Sasa utainamaje? Kutembea ni shida, kuweka maji kwa mwili hivi ni shida.
na ukakula,
Nilipotumia tu hiyo, nikakula chakula,
na ukakula chakula yako vizuri, na ukatoka
niliweza kutembea,
na ukapona kutoka hiyo siku mpaka siku ya leo.
nikapona kutoka hiyo mpaka siku ya leo.
Na hapana siku zote, si hapana siku zote, kwa jina la Yesu. Huyo ndiye Mungu wa hii madhabahu. Ndiposa huwa tunawaambia mwili na kitu cha kawaida. Nilikuwa naongea na mwanangu mwingine hapa juzi, huyu dada akaniambia, huyu akaniambia, pastor, siwezi toa ushuhuda, lakini akaniambia kuna kitu Mungu amenitendea. Akaniambia alikuwa na kansa, kansa ya tumbo. Ameenda amepimwa hospitali, ako na kansa ya tumbo. Amefanyiwa chemotherapy, sijui therapy ama nini? Inaitwa chemo nini? Chemo tumbo, miaka mingi.
Akaniambia kutoka hiyo wakati maisha yangu yalibadilika. Akaniambia kuna kitu fulani daktari alimwambia imeinuka. Hiyo kitu ikiinuka, hormone, sijui ni hormone gani. Akaniambia kuna hormone inaletanga kansa. Hiyo hormone ilikuwa juu zaidi. Lakini akaniambia kutoka atumie mwili na damu ya Yesu, hiyo roho ilimuondokea na akapona kizazi. Kwa haraka kidogo. Usiogope, ukishuhudia ilikuwa kansa.
Ilikuwa ya cancer.
Ya wapi?
Ilikuwa ya uterus.
Miaka mingapi?
About 3 years.
Kama 3 years. Haya, ukaenda wakakupima.
Akanifanyia chemotherapy. Saa nikapona, lakini huwa naendanga check-ups. Saa ilikuwa sijui last month.
Rust?
Last month. Nikaenda kupima nikapata imeongezeka kidogo.
Nini hiyo? Cancer.
Kuna hormone wana test.
Oh. Unajua huyu ni daktari, aliniambia kuna vitu fulani. Sasa wakapima wakasema hii kansa ni kama inarudi ama imeongezeka.
Kuna hormone wanapimanga, wanaendanga every month. Sasa nilienda last month wakapata imeongezeka. Akaniambia niende for 2 weeks nirudi. Sasa nilipotumia meza ya Bwana ilikuwa ile ya hii mwezi, nikakaa for 1 week nikaenda.
Hiyo juzi.
Nikaenda kupima nikapata iko normal, imekuwa zero.
Imerudi normal. Na maisha yako yote yamerudi normal. Si unabarikiwa kwa jina la Yesu. Alikuja siku moja akilia akaniambia, Pastor, bwanangu amesema hataki kuniona, nafaa kwenda shule, amesema hizi nilipia na ameniblock. Nikamwambia ukitoka hapa saa hizi bwanako anaenda kuongea na wewe. Alipotoka hapa hata hakuwa amefika pale nje, bwanake akampigia simu. Mko na amani sasa? Ulikuja ukilia siku moja ukaniambia alikublock. Na sasa
Sasa tuko sawa.
anasaidia watoto.
Sasa amenilipia school fees.
Amekulipia school fees usome. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Aliniambia pastor, nafaa kwenda nisome, nasomea nursing. Nafaa kusoma, lakini bwanangu amesema hiyo school fees hawezi lipa na hawezi nisaidia. Na ameniambia nitoke na niende kabisa. Bwanake ni kama anafanya kazi mbali na yeye huyu anaishi hapa. Lakini alilipa mpaka school fees. Sasa unasoma vizuri.
Sa next week ndio na report shule hapa MTRH College.
Si upigie Bwana Yesu makofi mazuri. Huyu kama Mungu amemkumbuka na wewe pia na akukumbuke. Kuna mtu anahitaji masomo hapa ama masomo ya watoto wake. Lazima upokee katika jina la Yesu. Watasoma hata kama hauna pesa ya kuwapeleka. Mungu atafungua njia na wasome katika jina la Yesu. Asante. Mungu akupe kibali na azidi kukupigania. Huyo ndiye Mungu, muamini. Ukimwamini huyo Mungu atakufungulia kila njia. Kama anaweza akakuponya kansa baada ya chemotherapy na ipone. Lakini mwingine tukikwambia kansa inapona unasema hakuna. Huyo amesomea daktari, anajua kansa ni nini. Anajua mpaka sijui kuna hormone hiyo ndio inapimwa iko na kansa. Wetu hatujasoma mia juu hiyo ni nini, lakini but amesema amepona na amepimwa kila kitu iko sawa. Iko sawa. Huyo ndiye Mungu. Na huyo Mungu katika jina la Yesu, chochote unahitaji upokee kupitia hii. Kama aliponya huyo na wewe na akuponye kwa jina la Yesu. Kama amefungulia huyo njia na zako na zifunguke ukitoka hapa leo. Sema milango zangu. Mwezi ambao sema mwezi huu wa 4, chochote changu kimefungiwa mahali, sema kifunguliwe na kije kwa mikono yangu kwa jina la Yesu, na kije na jina langu. Nasema kama ni shamba ije na jina lako, kama ni masomo kuingia ije na majina za watoto wako, kama ni scholarship zije na majina ya watoto wako, hiyo pokea katika jina la Yesu. Kama ni ndoa ije ambayo ni yako, hiyo pokea ukitoka hapa. Tendeke hivyo katika jina la Yesu. Asante. Nataka tujiunganishe na madhabahu, inua mkono.